CEO wa CLOUDS Media Group Joseph Kusaga ameizindua kampeni ya Bonge la Mpambanaji ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwawezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha corona, yes, ambacho kinatengenezwa pia kwenye training ya COVID-19. Sasa wakati akihojiwa na Power Breakfast ya CLOUDS FM, Kusaga amesema anao wapambanaji wenzake ambao wako tayari kuungana na yeye, na miongoni mwao ni kampuni ya mitandao ya simu za mkononi Vodacom Tanzania, Tigo, pamoja na Diamond Platnumz ambaye alimpigia simu live na kuzungumza naye kwenye Power Breakfast ya CLOUDS FM. Akiongea kwenye PB, Diamond Platnumz amesema kwanza nimpongeze CEO Kusaga kwa kuweka nguvu zake kwenye hilo. Sio kila mtu mwenye moyo huo, mimi pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu tayari pia upande wangu nimeanza kulipia kodi familia zilizokwama kutokana na janga hili la kirusi cha corona. Sasa baada ya kuzungumzia bonge la mpambanaji, CEO Kusaga alimtaka Diamond Platnumz achague wimbo wake ili uchezwe kwenye Power Breakfast ya CLOUDS FM na kuwaamsha wapambanaji wote ambao mara ya kwanza alipendekeza apigiwe wimbo wake mpya wa msanii wake mpya Official Zuchu wa Raha, lakini baada ya Joe kusisitiza kuwa Diamond Platnumz anapaswa kuweza kuchagua ngoma yake, ndio inatakiwa achague ngoma yake, basi Diamond Platnumz akachagua track ya Yope Remix ambayo ni original version ilikuwa ni ya mshikaji wetu wa kuitwa Innoss'B kutokea pale nchini DRC Congo. By the time pia Diamond akaja akafanya remix, Yope Remix, na akaua kinyama kwenye sehemu hiyo, though Diamond akaichagua Yope Remix katika sehemu ya kile ambacho alikuwa anakitarajia katika sehemu ya mitandao ya kijamii for today. Imeenda trending sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Boss Kusaga mwisho wa siku akasema sio ombi kwa watangazaji wa CLOUDS Media, but lilikuwa ni amri ya kuweza kupiga ngoma ya Yope Remix kutokea kwa star muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukifanya kwenye sehemu ya tag ambayo imeonekana kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Kwa hiyo mtazamaji ambao anaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Though hii ilikuwa ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwa nafasi kubwa sana, na ukijaribu kutizama kiundani zaidi unaona ile theme ya ule mgogoro ambao ulikuwa unazungumzwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na watu wa CLOUDS Media is like kama unaanza kusemewa mambo fulani hivi. Though CLOUDS Media wameposti Diamond kwa mara ya kwanza tangu waingie naye katika bifu, na hii inaweza ikawa ni ishara kuwa wamemaliza tofauti zao baina yao CLOUDS Media pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa katika siku ya leo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, kila mmoja amekuwa anazungumza katika namna ambayo yeye anaweza kawa anaitizama, inaweza ikawa ni sahihi kati ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na wa kuitwa mshikaji wetu wa CLOUDS Media. By the way, kitendo cha Diamond Platnumz kuzungumza na watu wa CLOUDS Media, it is like mashabiki wanasema kama CLOUDS Media umenyanyua mikono hivi na kuweza kusalimu amri ya kuweza kupita kwenye sehemu ya tag ya mahitajio ya kuweza kumchukua star muziki wa Bongo Flava kuitwa Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho kimeweza kujitokeza katika siku ya leo. Comment zimekuwa ni nyingi sana za kuweza kulijadili hili la Diamond Platnumz kama kuendelea kutengeneza misingi hivi ya kuweza kumaliza tofauti zake pamoja na watu wa CLOUDS Media. Kuna wana ambao wanasema kama ikifikia time ya Diamond Platnumz kuweza kuyamaliza na watu wa CLOUDS Media, basi huende ikaja ikawa ni faida kubwa sana kwa Harmonize kutokana na mazingira yaliyowahi kufanyika huko siku za nyuma, back on the day. Maana CLOUDS Media wanaonekana kuwa na kutajwa kuwa hawa ni mafundi wakubwa sana wa kuweza kutengeneza ushindani baina ya vitu viwili, na huenda hiyo ikaleta challenge au ikaleta changamoto mpya ambayo itaweza kumkuza zaidi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ama kumuua Harmonize kama akifikia hatua ya kubweteka. Licha ya kuwa watu wengine wanasema kwamba kitendo cha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika level ambazo amezifikia sasa hivi kwenye muziki wa Kitanzania inapaswa tuweze kumweka kama akina P Square kutoka Nigeria. Yaani wasanii wote ambao wanaibuka akina Burna Boy, Wizkid, Ayo, Tekno Miles, akina of course wasanii wengi kutoka Nigeria. Yaani level ambao kina P Square imefika ni level ambayo haifananishi na msanii wowote kutoka pale kitaa cha Nigeria. So watu wengine wanasema inabidi iwe hivyo. Lakini kama unakumbuka Harmonize kama anaweza akawa atabweteka, basi anaweza akatengeneza misingi mingine. Harmonize ndio anataja kuwa mshindani wa karibu sana wa star wa muziki wa Bongo Flava, na ndio maana pia mara baada ya yeye kuweza kutoka WCB, watu wa CLOUDS Media wamemshika na kuweza kumpa support kubwa sana, kusimamia na kuweza kumpa support kubwa sana kwenye kukuza career yake ya muziki wa Bongo Flava. Changamoto inakuja kipindi ambako Alikiba alikuwa anaukimbia ushindani. Watu wengine wanasema wakati alipokuwa mkubwa Alikiba, it is like alionekana kuweza kubweteka, akaona hata kama wasanii wengine ambao wanakuja, yani mimi nishamaliza maisha, kwa hiyo kama nimemaliza hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kaja kikanipindua mimi, kwa sababu tayari mimi nishakuwa mkubwa, and no doubt katika sehemu ya kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kuzungumzwa baina ya watu wawili. Lakini Diamond akaja taratibu, akawa anatengeneza tight, akaanza kupiga kolabo zake na kina Davido, akapiga kolabo zake za nje zikaanza kuclick, and final watu wakaja kuona Alikiba anakuwa down chini ya Diamond Platnumz. Changamoto ilikuja kwa hapo, Alikiba alikuwa anaukimbia ushindani. Yani Alikiba alikuwa anaishi kwenye misingi ya kuweza kukimbia ushindani. Alikuwa ni muoga kuweza kufanya investment, yani kuweza kufanya masuala ya uwekezaji kwenye biashara yake, ila kwa Harmonize kidogo inaonekana kama ni tanzo ya kitofauti sana, kwa sababu yeye pamoja na timu ambayo inamsimamia wameonekana kuweza kutengeneza misingi ya kuweza kuwekeza zaidi kwenye biashara, na ndio maana Harmonize anataja kuwa ni mshindani wa karibu zaidi wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Official Alikiba, tofauti na ambavyo Alikiba alivyo kwa Diamond Platnumz. Though watu wengine wanasema ukimtoa Diamond kibongo bongo basi anafuata kuwa Harmonize Konde Boy katika sehemu ya movement ambazo zimeendelea kutaja kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kama CLOUDS Media nao wanakwenda kumaliza ile tofauti ambayo ilikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Is kama Alikiba akiwa anapigwa kwenye station moja na Diamond, is wakifikia time watu wa CLOUDS kuweza kupiga ngoma zao, it is like watu wanasema kama wanakwenda kumaliza huo uhasama katika maeneo ambayo watu waendelea kuyafanya. Lakini watu wanasema, unajua Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiswahili sana, anajaribu kukaa chini kuweza kulijadili hili na timu yake, alafu then waliangalia kwenye misingi ya kibiashara. Kama ni jambo ambalo litakuwa linawaofa zaidi wao kwenye misingi ya kibiashara, basi tegemea kuiona tofauti ambayo ilikuwa inataja kati ya Diamond Platnumz pamoja na watu wa CLOUDS Media kuweza kumalizika. Lakini watu wengine wanasema inaenda mbali zaidi. It is kama Diamond akimaliza tofauti yake pamoja na watu wa CLOUDS Media, it is like CLOUDS watakuwa wamenufaika katika zaidi ya eneo moja. Kwanza, kuiondoa nguvu ya Wasafi Media kwenye eneo la kuweza kuishindanisha na CLOUDS Media, lakini nguvu ya kuweza kuwatengeneza wale watu wa karibu ambao walikuwa wanaonekana kushindana na yeye kwenye eneo la kuweza kuikuza career yake kwenye muziki, it is like kuweza kuipambania zaidi na zaidi na zaidi kwenye eneo zaidi ya eneo moja. So ikiwa kwake itakuwa na faida, trust me, yanaweza akamalizika katika zaidi ya eneo moja. Lakini kama itakuwa haina faida kwa Diamond Platnumz hii, mara baada ya wao kuweza kucheketa na kucheketua, haiwezi ikawa na faida. Kwa haraka haraka, CMG kwa maana CLOUDS Media waisha muofa Mswahili kwenye mambo zaidi ya eneo moja. Sasa tunasubiri kuona ile returning ya nini ambacho kinaendelea kuwepo kati ya eneo hili. So tunasubiri tuone. Tutakuja kuambiwa kwamba nini ambacho kitakuwa kiko sahihi kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz baada ya hii deal ya kuweza kumaliza tofauti zake yeye pamoja na star wa muziki, watu ambao wana hold sanaa yetu, si ndio? Shida yetu hivi tunasubiri kuambiwa, sio wenye kujaribu kutafuta, si ndio? So tunajaribu kuona namna gani ambavyo watu wanaweza kutengeneza nafasi kubwa sana kuweza kutengeneza mchakato wa kuweza kulimaliza hili la CLOUDS Media pamoja na CEO wa Records Label ya WCB wa kuitwa Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Kwako inaongea nini hii katika sehemu ya movement ambazo zimeendelea kuwepo licha kuwa Diamond Platnumz amezungumza katika eneo hilo na washikaji zetu pia mtu kama Official Alikiba. Katika msimu huu hapo wa janga la corona, msanii wa miondoko ya Bongo Flava Alikiba amejitolea PPE 200, mavazi maalum kwa ajili ya wahudumu wa afya ili kupambana na vita dhidi ya corona. By the way, star wa hit song ya Dodo Official Alikiba naye ametoa msaada wa mavazi ya wahudumu wa afya kujikinga, yani PPE 200 Ili yakawasaidia kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha corona. Alikiba ameyasema hayo wakati akipiga story na kipindi cha Leo Tena cha CLOUDS FM kinachoongozwa na amefanya mahojiano, lakini pia kuunga mkono kampeni ya Bonge la Mpambanaji iliyozinduliwa leo na CEO wa CLOUDS Media Joseph Kusaga, of course kupitia foundation ya Samakiba Foundation, kwa maana ya Alikiba pamoja na Samatta wameweza kutengeneza mchakato huo wa kuweza kuchangia hizo PPE 200 katika sehemu ya mchakato ambao umeweza kudropisha katika siku ya leo. Naomba comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kuhusiana na huu mchakato wa kuweza kumaliza tofauti kati ya official Alikiba pamoja na DIAMOND Platnumz na CLOUDS Media. Official Alikiba kuweza kulevel pia masuala ya DIAMOND, though tu kama ikifikia hatua kuweza kudeal katika eneo la.